Kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo, sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu? Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer, wakaleta kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo, watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jayrutty, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini? Tangu ameingia yeye kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi, vitu vingi tunamvumilia. Sawa, gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu, zikaja za klabu bingwa kaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa, mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu kwake ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa, na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana kaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa, sisi tumepiga kelele hapo, watu walikuwa wakimzungumzia sijui Feisal sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji sio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, akituletea yule basi, si ndio hadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapa mkataba tunaendelea na wakati anakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Mpaka unapokuwa usipotekeleza zile facilities za mkataba, mpaka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu, alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri, kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au hao wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea ambao viongozi wetu kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine, hakuna pale moto, pale ni moto, hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa. Kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo, sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu? Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer, wakaleta kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo, watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jayrutty, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini? Tangu ameingia yeye kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi, vitu vingi tunamvumilia. Sawa, gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu, zikaja za klabu bingwa kaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa, mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu kwake ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa, na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana kaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa, sisi tumepiga kelele hapo, watu walikuwa wakimzungumzia sijui Feisal sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji sio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, akituletea yule basi, si ndio hadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapa mkataba tunaendelea na wakati anakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Mpaka unapokuwa usipotekeleza zile facilities za mkataba, mpaka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu, alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri, kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au hao wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea ambao viongozi wetu kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine, hakuna pale moto.
Pale ni moto. Hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa. Kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo. Sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi? Yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu. Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer, wakaleta kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo, watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jayrutty, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini? Tangu ameingia yeye kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi, vitu vingi tunamvumilia. Sawa, gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu, zikaja za klabu bingwa kaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa, mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu, mkataba umekuwa huu kwake, ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa, na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana kaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa, sisi tumepiga kelele hapo, watu walikuwa wakimzungumzia, sijui Feisal, sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji ndio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, akituletea yule basi, si ndio ahadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapo mkataba tunaendelea na wakati anakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Mpaka unapokuwa usipotekeleza zile fasiti za mkataba, mpaka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu, alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri, kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au hao wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea, ambao viongozi wetu kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine, hakuna pale moto, pale ni moto, hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa. Kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo. Sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi? Yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu. Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer, wakaleta kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo, watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jayrutty, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini? Tangu ameingia yeye kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi, vitu vingi tunamvumilia. Sawa, gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu, zikaja za klabu bingwa kaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa, mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu, mkataba umekuwa huu kwake ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa, na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana kaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa, sisi tumepiga kelele hapo, watu walikuwa wakimzungumzia, sijui Feisal, sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji ndio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, akituletea yule basi, si ndio ahadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapo mkataba tunaendelea na wakati anakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Mpaka unapokuwa usipotekeleza zile fasiti za mkataba, mpaka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu, alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri, kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au hao wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea, ambao viongozi wetu Kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine, hakuna pale, moto pale ni moto, hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa. Kuna mtu ambaye niseme tu amekuja kwenye Simba, yeye sio, asijifananishe na mwekezaji, hana hela hiyo kwanza ya kuichukua timu, hana hela hiyo, sawa, hana hela hiyo. Kwa nini basi yeye amekuja huyu mzabuni huyu wa vifaa huyu? Tulikuwa tuna wazabuni wamepita hapa wawili, amepita Vunja Bei, hakukumbatia mainfluencer, wakata kelele kama hizi fujo. Amepita Sunderland, hakukuwa na fujo, watu wote tuliwasupport kina Sunderland kununua jezi kwa sababu ni jezi zetu. Lakini tangu alipoingia Jayrutty, kwa nini kumekuwa kuna fujo? Kuna nini tangu ameingia yeye, kuna nini? Sasa mimi ombi langu kwake, kaja Simba afanye kazi yake ya uzabuni, kwa sababu hata hapa tunamvumilia vitu vingi, vitu vingi tunamvumilia. Sawa, gari ameleta kwa wakati sio, amelichelewesha, tumelipokea. Mwaka jana katengeneza jezi, jezi katengeneza ligi kuu tu, zikaja za klabu bingwa kaweka logo juu ya logo, tukavumilia. Sawa, mwaka huu sasa bado kuna vitu kama skafu, si kofia, sijui bendera hajatengeneza. Kwa hiyo inaonekana hela yake pungufu. Huu mkataba kwake ni mgumu, mkataba umekuwa huu mkataba umekuwa huu kwake ni umemzidi kushinda hela yake aliyokuwa nayo. Sawa, na alitoa ahadi yake kwamba ataleta mchezaji tunayemtaka sisi kila mwaka. Mwaka jana kaleta mchezaji kwenda kumchukua yeye, hatumjui from nowhere, kamtoa from nowhere. Kamleta tukampokea, tumvumilie. Mwaka huu kashaleta mchezaji, usajili dirisha limefungwa.
Anachangisha.
Sawa, sisi tumepiga kelele hapo, watu walikuwa wakimzungumzia, sijui Feisal, sijui na nini. Tungemuona sasa ile mchezaji ndio alikuwa kwenye kelele za waandishi wa habari, kelele za wana Simba, akituletea yule basi, si ndio hadi yetu ya mkataba? Sasa kwa nini mpaka hapo mkataba tunaendelea na wakati atakuwa kavunja mwenyewe mkataba? Mpaka unapokuwa usipotekeleza zile fasiti za mkataba, mpaka unavunja mwenyewe mkataba. Kaleta mchezaji mwaka huu, alafu baadaye wanaunda grupu na akina Dr. Mo wahuni kwenda tu wakamtukana tajiri kwa sababu wanapewa shilingi 200 200. Sasa mimi nafikiri afanye kazi yake ya uzabuni, asijifananishe na wala afute kabisa mawazo yake kwamba yeye anaweza akaja au hao wahuni wake au wahuni wanataka kumtengenezea ambao viongozi wetu kwamba pengine wanaweza kumweka yeye au akaja mtu mwingine, hakuna pale, moto pale ni moto, hatuambii kitu chochote kile. Sisi tunajua Mo alipotutoa.